Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona mastaa ni wengi kweli kweli ambao bwana waliweza kujitokeza siku ya jana kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Tunafahamu Zuchu alikuwa na juzi alitimiza miaka kadhaa, alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Diamond Platnumz bwana alikuwa hajamuishi huyu mrembo, na siku ya jana akaweza kumuishi kwao, manake alimuishi kama akiwa amechelewa fulani hivi. Na katika kumuishi kule, caption ambayo aliandika ndio imekuja kuleta comment za mastaa wengi sana. Hapa namuona Aunty Ezekiel, Mama Dangote, Baba Levo, Juma Lokole, Faiza Ali na watu wengine kadha wa kadha. Barnaba Classic, Hamisi Kigwangalla, huyu anajiita I say, by the way, hapa ni comment za watu wengi mno. Hawa wote ni mastaa, Mashalavu, Dida na wengine wengi. Nifa hapa naona pia yupo, Rest hapa Cosmetics namuona pia yupo. I say watu ni wengi. Watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi mno. Sasa kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza tu kukiandika kwa Zuchu, alisema this week we commemorate and celebrate the reborn of the gifted, creative, loving, talented and humble girl that Tanzania has been blessed with. Akamtagi pale Zuchu. Akasema thank you for continue making Wasafi Swahilis, Womani and the whole African content proud. Ni faraja kuona ulipoanzia hadi sasa kufikia kuwa miongoni mwa icons kwenye bara la Afrika. Siku zote kumbuka, kila kazi ina mitihani na changamoto zake. Jitahidi sana kuipokea kila inapokuja na kutafuta njia sahihi ya kuishinda, maana tafasiri sahihi ya mtihani ni kupanda daraja baada ya kufaulu. Mwenyezi Mungu akupe baraka na kulinde katika maisha yako na safari yako hii ya kuchangia kuonesha dunia kuwa Waafrika wamebarikiwa kipaji kiasi gani. Remember, Lion loves you always. Afu akamwekea pale mauaua, mashampeni na makopa. Unaona bwana. So huu ulikuwa ni ujumbe wa kwake Diamond Platnumz, ambapo sasa baada ya kuandika huu ujumbe hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi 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 sana, ambapo hapa Faiza Ali akamwambia kwamba look number 6. So hapa Diamond Platnumz baada ya kuwa ameposti ameandika huu ujumbe, alianza kwa kuposti picha za Zuchu peke yake kama 6, alafu akafuatia video ambayo akiwa yeye na Zuchu, akafuatia tena video ambayo tena akiwa yeye na Zuchu. Unaona bwana. Kwa hapa anasema huyu Faiza Ali kwamba look number 6, ambapo Diamond Platnumz alikuwa naye mwanadada Zuchu. Yakaja akasema mimi nimeona kama wewe, halafu mimi nimezipenda kweli, ziko moto. Huyu hapa mwingine Faiza Ali pia akaja akasema and number 5. Unaona bwana, pia anasema kwamba hata picha namba 5 ya kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz pia wako bomba sana. Huyu akaja akasema Faiza Ali, umeona namba 10? Kwa sababu namba 10 kule kuna video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz akiwa na huyu mwanadada Zuchu kama wanakatikiana viuno fulani hivi. Huyu akaja akasema Konde Gang njooni, njooni nichukue. Nilipotea miaka mingi sana, niko nyuma ya Chibu. Kumbe familia nzima ni fake, Konde ni same. Sijui maana gani. Huyu hapa mwingine Hamisi Kigwangalla hapa akaja akasema happy birthday mdogo wangu Zuchu. Anasema may you enjoy more returns of this day. Hapa Zuchu akaja akamjibu amin kaka. Hapa akaendelea, naona hapa amemwambia upate mafanikio, good health, upate baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba ndugu zangu, ninavyojua mimi ni kwamba kwa kila mtu, hata wewe hapo, hata mimi, hata yeyote ndani yako ama yangu, kuna kiumbe kikali sana na chenye nguvu mno kuliko simba ama chui ama mnyama yoyote yule duniani. Nitakuambia mazingira yake kisha utaniambia kama kweli kipo ama nimekudanganya. Kiumbe hicho kiliwekwa na kilichokuumba.
Kwamba kiumbe hicho kiliwekwa na kilichokuumba ili kikulinde uwe salama, kikusaidie kuishi na kupata mahitaji yako. Na kwa kuwa maadui wanatambua uwepo wa kiumbe hicho ndani yako, basi wakatengeneza namna ya kukufunga wewe ili usijue uwepo wa kiumbe hicho pamoja na faida zake. Na wamekupumbaza wewe na sio kiumbe, maana kiumbe hicho huwa hakipumbaziki, ila kinakutegemea wewe kwanza ili kuweza kufanya kazi. Hapa naona huyu hapa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli, lakini nimeshindwa kuelewa. Haya bwana. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba waliokimbia direct kwenye comment nyosheni mikono juu. Yeye akasema kwamba tuliorudia mara 100 kuangalia last slide, basi tujuane hapa. Kuna ka video hivi ambako Diamond Platnumz ikaweza kukaweka akiwa na Zuchu na wakiwa kama wako gym fulani hivi pale nyumbani kwa Diamond Platnumz wakiwa wamekaliana. Kwa sababu kwamba Simba kaamua kuchukua 0 kilometer namba E akaachana na namba A za zamani. Huyu akaja Mashalafu akaja akasema, ndugu Diamond Platnumz na umbea wangu wote, Zuchu sijui Simba kasemaje. Huyu akaja pia akasema kwamba Mashalavu, inaonekana Mashalavu hajaelewa Kiingereza kile, so ndio maana anasema na umbea wangu lakini sijafahamu Simba kasema nini. Kwa sema kwamba Dida, huyu ni Dida mwenyewe amekuja kusema kwamba abe, kwani leo ni juma ngapi jamani? Kwani leo ni juma ngapi? Huyo mwingine akaja kusema kwamba mimi niko zangu slide ya mwisho tu, vitu vizuri huwa vinawekwa mwishoni jamani. Yakaja akasema kwamba walioangalia slides clip zao zaidi ya mara mbili, basi naombeni tujuane hapa. Anasema nyie semeni tu tuwe serious, Zuchu anadeka jamani, na wanapendezana sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.